That is ICE combustion engine.
Right now, rising insecurity in Kilifi County is taking a growing toll on small businesses, with traders now counting losses as fear keeps customers away and forces early closures. Business owners, led by Rose Ringa, say persistent threats from criminal gangs have disrupted operations, cutting into profits and slowing economic activity in key towns like Malindi and Mtwapa. They are now calling on the government to urgently tighten security and address youth unemployment, which they blame for the surge in crime affecting commerce.
Unapata kuna timing zenye huwezi open early hours ama you close late hours, kwa sababu unajua watu wengine, kunao watu mawozawoza. Huku kwetu kuna watu wanaitwa mapangapanga, eh? So unapata ni vijana wadogo wadogo, hauwezi kaa na amani, wanakuja tu hapa wanakukata kabla hata wakuibia, hata wakwambie nipatie hiyo pesa, simu, wanakuibia, wanakukata even before.
Serikali hapo inafaa tu improve mambo ya security, kukuwa na hizo patrols za kila masaa, kila wakati hivyo, ndio kusikuwe na incident kama hizo zisiweze kutokea.
Kazi hakuna, na hizi kama sababu ya kuwa kazi hakuna, hata kwengine huwa inasababisha vitendo kama hivyo vya uhalifu kuja kutatiza hata wengine ambao wana shughuli zao za biashara.
Now, legislators from the National Assembly and the